Bila shaka ni heri njema ya kuzaliwa kwa watoto hao na hongera kwa kina mama waliojifungua. Sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo maafisa wa polisi jijini Nakuru wamewanasa washukiwa watatu na kemikali za methanol na ethanol walizokuwa wakitumia kutengeneza bidhaa mbalimbali. Operesheni hiyo ilifuatia vifo vya vijana watatu walioripotiwa Jumamosi iliyopita baada ya kubugia kemikali hizo ambazo pia hutumika kutengeneza pombe. Na viongozi kutoka eneo hilo wakiwa wamekashifu mada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuwa serikali imechangia kurejea kwa pombe haramu Mlima Kenya, huku Wakenya wakitakiwa kusherehekea Krismasi kwa uangalifu zaidi.
Mamia ya lita za kemikali za ethanol na methanol zimenaswa jijini Nakuru siku ya Krismasi katika operesheni iliyotekelezwa baada ya vifo vya vijana watatu walioripotiwa kubugia kemikali hizo.
One of the victims was sighted within that building and who is believed to be a barber, carrying a jerrycan, an Avia jerrycan with some content which we believe to be methanol and which he shared with his three colleagues who later passed on.
Miongoni mwa walioaga dunia wakiwa Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 41, David Wamae wa miaka 24 na Dennis Maina wa miaka 37. Wakati wa operesheni hiyo, washukiwa watatu ambao walikuwa wakitumia kemikali hizo kuunda bidhaa tofauti walitiwa mbaroni.
They were using methanol and ethanol both as raw material to manufacture methylated spirit, sanitizer, and brace, which is being used as a fuel.
Mbunge wa eneo hili la Bahati Irene Njoki pamoja na mratibu wa mamlaka ya NACADA kaunti ya Nakuru Wendy Waithaka walitembelea familia hizi na kukemea tukio hilo.
The government is committed to eradicate all these illicit brews and second generation alcohol substances.
We are also going to be having rehabilitation facilities, services that are available at every sub-county level.
Rais William Ruto alituma rambirambi zake kwa familia hizi tatu na kuahidi kugharamia mazishi ya vijana hao. Viongozi katika eneo hili wakimkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai kuwa serikali ndiyo inarejesha pombe haramu haswa eneo la Mlima Kenya.
There are some things that are outrageous, absurd. Msiingie kwa siasa ambazo za kuchafuliwa akili, za kuambiwa ya kwamba ati rais wetu ndio ametumana watoto wetu wauliwe.
Mratibu wa Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan akiwataka Wakenya kusherehekea msimu wa Krismasi kwa uwajibikaji.
Tupunguze ulevi na tupunguze mambo ya kuingilia mihadarati, madawa ya kulevya, pombe kupindukia. Hiyo hata kama ni sherehe, tusifanye sherehe iwe ni mashindano ya kunywa pombe.
Ken Gachuhi.